Nikiwa Dar es Salaam siku ya tarehe 22 nilitoa taarifa ya jumla ya maambukizi kuwa walikuwa wamepata maambukizi mpaka tarehe 22 walikuwa 284, na nikaeleza taifa kwamba tulikuwa tumeshapata bahati mbaya ya vifo 10, lakini pia tulikuwa tumepata bahati nzuri ya waliopona 11. Na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu tumepata watu wengine wapya wenye maambukizi 196. Hao 196 bara ni 174, Zanzibar wako 22 ambao tayari walishatangazwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kufanya jumla wenye maambukizi kutoka mwanzo mpaka sasa kuwa ni 480. Tarehe 24 mwezi huu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy alitangaza jumla waliopona kuwa ni 37, na hivyo kufanya jumla waliopona wote kuwa 48 kwa kuongeza na wale 11 tuliwatangaza pale awali. Na kwa hiyo leo tunafurahi kusema kwamba idadi ya waliopona nayo pia imeongezeka kutoka wale 48 na kufikia 167. Zanzibar wako 36 na walishatangazwa pia na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huku bara ni 83. Lakini pia nasikitika kueleza kuwa tuna ongezeko la vifo 6 na kufanya jumla ya vifo sasa kuwa 16 pamoja na wale 10 wa awali. Kati ya wenye maambukizi 297 waliobaki, watu 283 tunafurahi kueleza taifa kwamba wanaendelea vizuri na tiba na kusubiri na kufuatiliwa afya zao, na tunao wenzetu 14 ambao wako kwenye uangalizi wa karibu na madaktari wetu. Hawa ni wale wanahitaji oxygen ili kuwasaidia kupumua na wale wanahitaji kutibiwa magonjwa mengine ambayo yamejitokeza.